Karibu katika wasaa wa maisha halisi popote ulipo rafiki. Leo ni siku njema sana, tunapata nafasi ya kuzungumza kuhusu maisha, kisa cha rafiki na mkasa wa dada anaitwa Salama. Upo wapi sasa? Unasikiliza Radio Kila FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Ndiyo, karibu sana. Tupo hapa kutamatisha. Yes, leo tunahitimisha safari ndefu na nitapata nafasi ya kupokea simu yako. Wewe umeelewa yapi? Una lipi la kuzungumza, kumweleza rafiki yetu anaitwa Salama? Na kwa sababu leo ndo tunahitimisha, naomba nikupe nafasi sasa ya kuweza kumtazama Salama kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Naamini umejipanga kama nilivyokueleza siku ya jana. Nilikuahidi leo tunahitimisha simulizi, nikakuahidi leo utapata nafasi ya kumuona Salama kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Lakini wewe ambaye utasema mimi leo sina simu kubwa yes, ya kumtazama huko, basi mimi nitakutana naye siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 8 pale Kuringe. Atakuwepo katika Malkia Day Out msimu wa pili. Yes, utamuona na wewe mwenye kumuona sasa utamuona sasa, lakini siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 utapata nafasi ya kuzungumza naye. Huyu anaitwa Salama. Yes, ametuamini na kutupa kisa chake na ametuamini na kutupatia picha yake. Lengo watu wajifunze kwa kumuona na kujifunza pia kwa kuzungumza naye hata katika siku ya Malkia Day Out. Salama unaweza kumtazama kupitia ukurasa wangu wa Instagram ukiingia sasa, ukiandika Kijumbe Brand. Yes, andika Kijumbe Brand utapata kumuona Salama. Utanifollow hapo, ingia Instagram, andika tu Kijumbe Brand, utanifollow hapo, na ukishanifollow basi moja kwa moja utapata nafasi ya kumtazama Salama na maelezo yake yako pale kabisa. Ndio. Yes, ingia Instagram sasa, andika Kijumbe Brand, kisha tuandike hivyo, utanifollow hapo na utapata nafasi ya kumuona Salama. Na mimi niko live hapa, ukinifollow mimi nitaona hapo tu. Yes, account iko private lakini nitaconfirm request yako. Yes. Salama anasema siku ya jana tumekwama, Salama ameshare na sisi akatueleza mume wake anamueleza, anamwambia yani hawezi kuaibika mwenyewe, hawezi kuonekana yeye mbaya mwenyewe, lazima wakubali wawe wote. Salama anasema mume wake anamwambia kwamba ukikubali, yani utakapokubali basi mimi, yani mama atakuwa sawa, yani mama atapona. Yani kama ninampenda mama basi mimi nikubali sadaka ambayo mume wangu anataka itolewe na mimi niweze kushiriki. Ndio. Lakini ni mimi nikikataa basi mimi nitakuwa kichaa. Salama anasema nilimuuliza mume wangu, kwani lazima mimi niendelee kuwa na wewe? Nakubali kukuachia kila kitu. Yaani mimi nakuachia kila kitu. Sitamwambia mtu yoyote hiki kitu. Lakini ninachokuomba mimi, naomba mamangu awe sawa, mamangu apone. Mimi nitaondoka hapa. Namshukuru Mungu amenipa akili. Hata hivi ambavyo mimi nilivipata ulinikuta navyo. Mungu amenipa akili. Ninaomba. Nimebakiwa na mamangu tu. Yaani nimebakiwa na mama yangu tu kwenye maisha yangu. Kuliko muondoe mama yangu, bora nipoteze vitu ambavyo naweza nikavipata kwa mara nyingine. Lakini nikimpoteza mama nitampata mama yupi? Na mama yangu atakapofariki nitaishi maisha ya tabu sana. Kwa sababu sina mapenzi kwa mama yangu ule mwingine. Yaani na ndugu zangu wale dada zangu ambao tumeshia baba hawana mapenzi na mimi hata kidogo. Sidhani kama hiyo sadaka yako unaotaka kutoa mimi nikikuruhusu uitoe na nisiposhiriki chochote kama itakuathiri. Sidhani, kwa sababu Mimi siwezi kuwa kikwazo kwa sababu mimi nimeamua kufunga mdomo. Nitakuwa kimya. Naomba nitoke hapa. Sitasema tena kama nilivyosema kwamba wewe umeua mtoto wangu. Nitakaa kimya. Naomba umrudishie mamangu katika hali yake ya kawaida. Salama anasema mume wangu akanieleza. Akaniambia haya mambo yananihusu mimi na wewe. Hata mara ya kwanza ilipaswa tuyafanye pamoja haya mambo. Haya mambo yanatuhusu mimi na wewe. Lazima tuweze kushirikiana pamoja. Lazima tuweze kushirikiana pamoja. Salama anasema nakumbuka nilimueleza mume wangu, unataka kutoa sadaka gani ambayo unataka mimi nishiriki? Salama anasema mume wangu aliniambia, akaniambia safari hii ninatoa kitu kilicho cha thamani kwenye maisha yangu. Lazima tushiriki pamoja. Kitu kinachoniuma sana, kinachoniuma sana na kinachogusa moja kwa moja kitovu changu. Nikamwambia ni nini? Ni nani? Salama anasema mume wangu aliniambia kwa unyonge sana. Akaniambia ni mama yangu. Ndio. Utakapoondoka wewe, watu wataamini ni mimi mhusika kwa namna yoyote ile. Boma la kwetu itatakiwa wewe upewe nguo, upewe vitu vya mama. Atapewa nani sasa wewe ukiondoka? Salama anasema nilishtuka sana. Nikamwambia kwa nini unafanya mambo makubwa kama hayo? Mume wangu akanieleza ni kwa sababu nataka nilinde. Sitaki kushuka kiuchumi. Tunatakiwa tuendelee kuwa matajiri sisi. Inatakiwa tuendelee kuzungumzwa vizuri. Inatakiwa tuendelee kutisha watu. Pesa ni heshima. Utajiri ni heshima. Umenielewa? Salama anasema nikamwambia baada ya hapo sadaka itakayofuata si utahamia kwa mama yangu tena. Umefika mpaka kwa wazazi. Salama anasema mume wangu akanieleza. Ndiyo maana nilikuwa nataka nikufanye uwe kichaa. Kwa sababu unaonekana wewe hujui kubeba vitu na huwezi kubeba vitu. Na ukiendelea hivi kuna siku nitatimiza huo mpango wangu. Kwa sababu unajua kila kitu. Salama anasema niliogopa sana. Yaani hii ndio inaitwa nataka kutoka, lakini mwanaume ananiambia mama yangu atafariki. Salama anasema nilimwambia mume wangu, kwa hiyo sasa unafanyaje? Mume wangu akaniambia hapa ninatakiwa wewe, natakiwa wewe tushirikiane pamoja kwenye hii kazi, lazima wewe ushiriki na mimi. Salama anasema nikamwambia, lakini unajua siko sawa.
Mama yangu bado yuko sawa. Kipindi mama hayuko sawa, watu wasikie tena kuna jambo lingine limetokea. Salama anasema mume wangu akaniambia, nisikize kile ninachokwambia. Unaongea sana, nisikilize kile ninachokitaka, kile ninachokueleza. Ndio. Salama anasema, nakumbuka mume wangu aliniambia kitu. Akaniambia tunatoka, kuna kitu utakwenda kunisaidia kukifanya, na baada ya hapo basi tunakaa tayari tu kwa ajili ya taarifa hizo. Salama anasema mimi na mume wangu, mimi sijui tunaelekea wapi. Moyo wangu umejawa uoga, lakini nimekata tamaa kabisa. Napewa taarifa mama yangu mimi anaumwa. Ndio, ndugu zangu wananieleza. Lakini naambia mimi nimetoka kidogo. Kama ni pesa, kama ni nini, basi mimi sio tatizo. Yaani wao wampeleke tu mama hospitali. Salama anasema nilitoka na mume wangu huku tunakuelekea mimi sipafahamu. Salama anasema nakumbuka nimefika hapa, yani ni sehemu ambayo nilishangaa mume wangu ameijuaje. Yaani huku ni ndani ndani kweli kweli. Nikamwambia mume wangu Dar es Salaam ina maeneo kama haya. Akaniambia wewe utembei, watu sisi tunajua. Kwa watu watembeaji, wazungukaji, lazima tujue hivi vitu. Wewe si hautembei? Wewe utembei. Umeogopa eh? Umeshangaa eh? Nikikuacha hapa wewe mwenyewe utaweza kurudi? Nikamwambia mume wangu hapana. Ndio. Yaani mimi sijui chochote. Yaani hapa tumetembea umbali mrefu sana. Salama anasema mume wangu akaniambia tunaacha gari hapa, tunaelekea huku. Salama anasema mimi na mume wangu tulielekea huku sehemu ambayo yeye ndo mwenyeji. Anajua tumeacha gari sehemu ambayo tunaingia sisi kwa miguu ni kweli, ni sehemu ambayo gari haiwezi kupita. Tuliingia hapa. Salama anasema nyumba hakuna, yani huku hakuna nyumba. Ila sehemu ambayo sisi tuliacha gari angalau kuna vinyumba nyumba vipo yani vinakaribia. Ingawa nazo pia si nyingi. Sasa huku tunakuelekea ndo hakuna nyumba kabisa. Salama anasema kwa mbali sana nikaona kama kakitu, yani kakitu kama kameezekwa tu. Mamangu akanieleza tunaelekea pale. Pale ndio kwa mtu mmoja ukisikia anaitwa fundi. Huyu wacheki kabisa na hana mchezo. Sio kwamba anakaa hapo, ni mtu ambaye ana mafanikio tu. Watu wanafanikiwa wanampa vitu, lakini huku ni sehemu yake ya kufanyia kazi. Hii ni kama panatisha. Salama anasema Mungu akaniambia Salama anasema nakumbuka nimefika hapa, tulipokelewa, lakini hawa watu wanaonyesha yani kumjali sana mume wangu, yani kama ni, yani ni mzoefu, yani inaonekana yani ni mtu kabambe hapa. Salama anasema tumepokelewa hapa. Nakumbuka ndo huyu babu sasa hapa. Salama anasema tumefika hapa, yani hata sikukaa dakika nyingi, chap chap. Yani nakumbuka huyu babu alinitazama kwa sababu nimemsalimia. Basi nakumbuka huyu babu akamweleza mume wangu ndo huyu Mume wangu akasema ndio, ndio huyo. Nilishtuka nikamwambia mume wangu hapa hapa. Salama anasema wala sikusubiri nimwambie pembeni, hapa hapa. Nikamwambia mbona babu ananiuliza ni huyu hapa? Mnataka mnifanye nini mimi? Mume wangu nakumbuka alitabasamu. Akaniambia, sasa wewe nikufanye nini wakati wewe ni mke wangu? Mbona una wasiwasi? Huyu babu amekaa kimya tu. Salama anasema nakumbuka babu alinipa kioo, nikakishika. Mume wangu akanieleza hicho umepewa ili ujitazame. Nikamwambia mimi najitazama vipi sasa? Salama anasema mume wangu akanieleza, mbona uniamini? Mbona na mimi ni mume wako bado uniamini? Salama anasema babu huyu aongei na mimi, yeye anaongea na huyu. Baada ya salamu watuongei, yani yeye ananipa kitu mimi alafu maelekezo ananipa huyu mume wangu. Salama anasema kweli nilijitazama chap, alafu nikaweka kioo chini. Mama wangu akaniambia tena mara ya pili. Salama anasema nikajiangalia tena. Lakini alipoketi huyu babu hapa alikuwa kama ana kidishi ambacho kama kina maji. Ndio. Salama anasema mume wangu akaniambia mara ya tatu, lakini mara hii mume wangu ananiambia nijitazame, akaniambia usiinue kwanza kioo. Salama anasema nimeona babu amempa mume wangu kisu. Salama anasema wakati sasa mume wangu ananiambia haya jiangalie, na mume wangu nikamwona upesi upesi amekita kile kisu kwenye hichi kidishi. Akaniambia weka chini. Salama anasema nilimuona mume wangu kama mikono yake inatetemeka. Baada ya kuweka mimi kioo chini na yeye akaweka hichi kisu pembeni, nilimuona kama mikono yake inatetemeka, mimi kwa macho yangu. Salama anasema nakumbuka nimetoka hapa, yaani mume wangu ametoka na mimi nikatoka hapa, tumetoka wote nje yani. Salama anasema mume wangu ananiambia tunaondoka. Nikamwambia sasa ndo nini kitu tumefanya? Hii ni kuja kujiangalia tu tunaondoka. Salama anasema mume wangu akaniambia tunaondoka. Mbona uelewi? Na tunapotoka hapa hatutakiwi tuangalie nyuma. Ukiangalia nyuma tu unakuwa kichaa. Jambo la mama yangu litakupata wewe. Salama anasema mimi nitafanya nini? Sijui chochote. Yaani mimi sijui chochote kweli kweli. Salama anasema kile ambacho mume wangu ananiambia ndicho anachokifanya na ninaogopa kweli kweli. Mume wangu ananieleza nikitazama nyuma mimi nitakuwa kichaa, yani ni tunaendelea mbele kwa mbele, tusogee mbele kwa mbele. Salama anasema ndio, ndio. Tulisogea mpaka gari lilipo, pana umbali kwelikweli, lakini hatutakiwi kutazama nyuma. Salama anasema mpaka tumefika kwenye gari. Salama anasema niliingia kwenye gari, mume wangu aliingia kwenye gari, akawasha gari kwa maana ya kuondoka. Sasa tunatakiwa tuondoke zetu. Salama anasema lakini najisikia kukosa amani tu. Sasa huku tulipo hakuna mtandao, yani huku mtandao kwa kweli, yani simu ni kama vile ilikuwa imezima kwangu, yani sikuwa hewani, yani unaona kabisa mtandao uko chini. Ndio, kwa hiyo sikuwa kama hewani. Salama anasema tumefika kwenye barabara ya yani lami, ndio nikaanza kuona kama napata sasa mtandao. Salama anasema niliona nimepigiwa simu sana, yani nimetafutwa, yani naonekana hapa nimetafutwa kweli kweli. Nakumbuka mume wangu akaniambia usishike simu sasa hivi, ona Utaulizwa uko wapi, utajibu nini sasa? Nikaambia nani niulize? Mbona umetangulia kuniambia eti nitaulizwa niko wapi? Yaani mimi ni mtoto? Kwa hiyo mimi niseme tu niko sehemu fulani, kwani mimi sijui kuongea, kujieleza? Mume wangu akaniambia hebu niambie, hebu tufanye ndio mimi nakuuliza. Halo Salama, mama amezidiwa, uko wapi? Utanijibu nini? Nikamwambia hii, wewe kwa nini unakazania kusema mama amezidiwa? Kwa nini unakazania kusema mama yangu mimi amezidiwa? Wewe vipi? Salama anasema, nikamwambia mume wangu, kwa nini unasema hivyo? Mimi sinasema tu. Yaani nasema kwa mfano mimi ndio nimepiga simu sasa. Nataka nijue ambavyo utajibu. Kwani la kusema mama amezidiwa si nimesema tu? Kwani mifano iko mingi, basi niseme haya, mama yangu, mama mkwe wako amezidiwa. Utajibu nini hapo? Salama anasema kweli. Mimi mume wangu aliniambia nisishike simu, lakini nimepigiwa simu. Yaani niko hapa, amemaliza mazungumzo tu. Tupo safarini tunarudi. Salama anasema kweli. Simu yangu ikaita, mimi nikapokea kwa sababu ananipigia ni mdogo wangu. Salama anasema nimepokea simu. Yaani nimepokea simu ni kelele. Yaani mdogo wangu alipiga kelele, yani analia. Salama anasema nilishtuka sana. Mdogo wangu alikata simu. Lakini baada ya muda Salama anasema mdogo wangu mwingine, kumbuka alinipigia simu. Akaniambia dada uko wapi? Salama anasema ninapata pressure, ninaogopa sana, nini kinachoendelea? Salama anasema nakumbuka mdogo wangu akaniambia dada, dada hatuna mama dada. Mama hayupo tena. Mama hayupo, na mama anasema mpaka wakati ambao mama nakata kauli, mama alikuwa anakutaja. Tumeshangaa sana, mama anakutaja wewe tu. Wewe tu. Dada, mama amekufa kwenye mikono yetu. Salama anasema moyo wangu uliuma sana. Niliona mume wangu kama ameshtuka. Mume wangu akapata hadi kigugumizi. Na niambia nini kimetokea? Nini? Salama anasema nilishindwa kumjibu chochote mume wangu. Yaani nipo kwenye gari lakini natazama miti inavyorudi, yaani naona miti kama inarudi nyuma. Sitaki nitazame sura ya huyu mwanaume. Salama anasema Lisa ukiwa wapi, na nakukumbusha tu kwamba una nafasi ya kumuona rafiki anaitwa Salama kupitia ukurasa wangu wa Instagram, na ukatoa maoni yako pale, nitapata nafasi ya kuyasoma tunapohitimisha simulizi ya Salama. Ndio leo. Yes, ingia pale kama una bando lako basi ingia Instagram sasa. Andika tu Kijumbe Brand, andika tu neno Kijumbe Brand, utanifollow hapo Kijumbe Brand, utanifollow hapo, na baada ya kunifollow basi moja kwa moja utapata nafasi ya kukutana na Salama, na hapo chini weka maoni yako, na tamani kumwambia nini Salama, na kiatu cha Salama wewe ingekuwaje ingekuwa ni wewe katika yote hayo. Ingawa tunaendelea mbele bado, lakini una mengi pengine ya kuzungumza na Salama. Andika hapo, nitapata nafasi ya kuyasoma kwa uchache kabisa kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Ukiingia tu utamuona Salama, picha ya kwanza kabisa. Yes, utapata kumuona Salama hapo ukiingia Instagram, ukiandika tu Kijumbe Brand. Salama anasema nipo kwenye gari, mume wangu anaeleza sasa ukigeukia huku maana yake ni nini? Si kiburi iko. Wanawake mnakuwa na viburi, si ndo maana kiburi iko sasa. Kuonyesha kama mimi ni mjinga, mimi ni chizi, mimi sina akili, naongea mwenyewe. Salama anasema nilipatwa na hasira sana. Na hapa gari, yani tupo kwenye usafiri, yani yeye anaendesha gari. Sasa mimi, Salama anasema nawaza vitu vya haraka haraka. Nimrukie. Nimrukie tuingie wote tupoteze maisha, wote tufe. Yani kuna namna, yani yeye amenifanya mimi ni mjinga. Kumbe kuja huku Kuyafanya yote haya ili ampate mamangu, ili kusudio lake litimie. Kumbe ni muongo, kumbe sio mama yake, kumbe ni mama yangu. Salama anasema, yani nipo hapa nimepata na hasira kwelikweli. Ndani ya akili yangu, ndani ya moyo wangu shetani anapata nafasi, yani ninajisikia kabisa. Kwa nini nisiruke? Yani nisiruke naye, yani nisimkabe shingo yake. Gari liende kushoto, kulia, lipopote vile, lipoteze njia, tufe wote. Salama anasema kelele ilizidi kupata nafasi. Huyu mwanaume sijui aligundua nini, sijui anahisi ninachokiwaza. Salama anasema mwanaume alipaki. Kitendo cha kupaki na mimi tayari nikawa nishamrukia. Yaani nimemrukia shingoni ninamkaba kweli kweli. Namwambia haiwezekani mama yangu, haiwezekani. Haiwezekani uniulie mama, haiwezekani. Tufe wote. Salama anasema mume wangu, unajua mwanaume ni mwanaume tu. Salama anasema mume wangu alinitoa mikono. Salama anasema mume wangu alinishusha akanitupa hapo chini. Salama anasema mume wangu aliondoa gari hapa upesi kwelikweli. Lakini sehemu ambayo tulikuwa tushasogea, tumesogea sogea. Yaani tayari tushakuja kwenye barabara kubwa ambayo mimi hapa naweza nikapata tu usafiri. Salama anasema mume wangu amechomoka. Nililia sana. Niliumia sana. Salama anasema nilitafuta usafiri hapa upesi mpaka nyumbani. Salama anasema nipo hapa, nyumba hii yenyewe tu inatisha. Watoto wangu wote hapa wapo. Dada yule alishamtimua. Salama anasema mimi niko hapa, nilichukua kila kilicho changu. Ndio. Salama anasema sikupoteza muda. Nilipita na watoto wangu, niliwapitia. Salama anasema sikupoteza muda. Salama anasema niliwaambia ndugu zangu ninakuja. Taarifa za msiba zilienea kwa ndugu zetu wengine, lakini kwa hiki kilichopo, kwa sababu tayari mimi mawasiliano na yule mwanaume wangu wa mwanzo ambaye nilizaa naye mtoto sina, yani sina mawasiliano mazuri kutokana na namna ambavyo changamoto iliyotokea hapo awali kupitia dada zangu wale wa mama mkubwa, yani wa bi mkubwa, yani ambao tumeshia baba lakini mama yao ni mwingine. Salama anasema nakumbuka ndugu zangu waliniambia taarifa haimtukani mtu, bado wale ni ndugu zetu, hata kama ilishatokea makubwa hapo ya tofauti kubwa, lakini bado ni ndugu zetu. Hebu tu watumie ujumbe, hebu wapigie simu, wewe ndio dada yetu mkubwa, wape taarifa kuhusu msiba wa mama, wape taarifa tu, timiza wajibu. Salama anasema nilifanya hivyo. Nakumbuka dada mkubwa yule alipokea simu, naona leo umenikumbuka. Salama anasema sikuongea naye maneno matatu, yani wala si mengi. Nikamwambia na kusalimia, lakini pia tuna msiba, mama amefariki, na unavyojua tupoteze muda, tunazika kesho. Salama anasema yani hatukupoteza muda kuzungumza naye. Nakumbuka alishtuka kwelikweli, jamani, pole pole sana. Salama anasema kwa sababu mimi siko vizuri na hawa watu, yani mimi hata sikuongea naye maneno mengi, nilimwambia tu asante, nikata simu, nimetimiza wajibu. Salama anasema kweli nilifanikiwa mimi kumpumzisha mama yangu pasipo mume wangu kukanyaga hapa. Salama anasema baada ya kumzika mama yangu, nakumbuka Nilikaa na ndugu zangu wote pamoja na kikao cha familia na wakubwa zangu, mama zangu wengine wako hapa. Salama anasema niliwaambia kitu. Ni kama mlikuwa mnaniita mimi ni chizi, mimi ni kichaa, lakini ninahakikisha nitawaeleza ukweli hapa. Pamoja na kwamba nimepewa vitisho kwamba nikizungumza ukweli popote pale mimi nitakuwa chizi. Bora niwe chizi, lakini nieleze ukweli. Kwa miaka na kwa muda sasa nimekaa kwenye ndoa yenye mateso, maumivu makali, moto, na nyie mkinipasa mimi niendelee kuvumilia. Niliposema mnisaidie, mume wangu ni mbaya, mliniambia mimi ni kichaa, mimi ni chizi, na mliona ninaishi maisha fulani mazuri sana, ndio, lakini mlikuwa mnajua nilikuwa nayapitia. Leo tuko hapa kwenye msiba. Pengine mngekuwa kwenye msiba, mngekuwa mnazungumza pia kuhusu mimi. Naomba niwaeleze ukweli. Chanzo cha yote haya ni mume wangu. Mume wangu alikutana na watu wakamshauri vibaya. Alikutana na makundi yakampeleka pabaya. Hiki ndo ambacho kilichopo na kilichopo sasa. Siwezi kurudi kwa mume wangu. Na niko mbioni kabisa, natamani kesho hata kesho kutwa anipe talaka yangu. Sitaki kabisa. Ni mambo nianze upya. Yeyote ambaye ameguswa na maisha yangu, ameguswa, anaweza kanisaidia mimi nianze upya, watoto wangu waendelee. Ndio. Mnajua maana ya sitaki niguse chochote. Hata kijiko kwenye ile nyumba sitaki kubeba. Sitaki. Sitaki kabisa. Kila kitu nimekiacha. Vile vitu vina moto sasa. Vile vitu ni vya moto. Mwanaume amekuja kuwa ni mpenda mali kuliko utu. Vipi nitakaporejea, nitakaporudi kutaka haki yangu? Ingawaje kimsingi inaonekanika kabisa mimi ni mmiliki halali wa duka. Duka la kwanza ambalo tumeanza nalo pale Kariakoo. Lakini sitaki hata shilingi 10 kutoka kwenye lile duka tena. Ndugu zangu wengine walisema hapana, basi we naona ameamua kukuloga kabisa. Hapana, haiwezekani, haiwezekani ukaache vitu vyako, lazima uchukue haki yako. Hata kama unaachana naye, lazima wewe alikukuta umeanza. Watu walizungumza mengi kweli kweli, kila mtu alizungumza lake, haiwezekani, yeye unajua zile ndio yeye, yani zile mizozo. Kikao ni hapa ni mizozo kweli kweli. Chukua vitu vyako, haiwezekani, haiwezekani. Lakini nakumbuka mama yangu mdogo, yani mdogo wa mama yangu mimi, ambaye alifariki, mdogo wake sasa amefanana sana na mama yangu. Nakumbuka alinifuata akaniambia, miluzi mingi inaweza kampoteza kabisa mbwa, yani itakupoteza. Sikiliza, wewe ndo mwanamke, wewe ndo mke, ulikuwa mle ndani, na wewe ndo unajua vitu ambavyo mume wako alikuwa anavigusa, na hayo madudu wewe unayajua, na umesema mpaka mlienda huko wote, vitu mwanangu vinatafutwa, vitu vinatafutwa, utapata tena kabisa. Na kingine, kila mwisho wa jambo huwa kunakuwa na mwanzo, mwanzo tena mzuri tu. Hebu fumba macho, kaa kimya. Uliniambia una maeneo yako mawili, Una nyumba zako mbili umejenga. Huyu mwanaume uliniambia afahamu. Hebu anzia hapo. Anzia kwenye hizo nyumba mbili ambazo ulijenga kwa pesa yako ya halali kabisa. Siwezi kukushauri kwa sababu mimi sikutafuta na wewe, lakini kile kitu hapo kinajionyesha. Unaweza ukatafuta mteja ukauza nyumba moja, usibebe mizigo ambayo unajua huna uwezo nayo kwa sasa. Wewe una mkono wa biashara na unajua biashara. Amini kwamba Kariakoo ishakukataa. Amini vita ni kubwa sasa. Tafuta sehemu nyingine. Lazima biashara ufanye Kariakoo mwanangu. Tafuta sehemu nyingine. Pata mtaji wako, fanya biashara yako. Ikiwezekana hata kwangu mimi utakaa. Kwa pale Dar es Salaam. Utakaa kwangu. Utajibanabana hapo. Ujipange, ile nyumba yako nyingine weka wapangaji. Watoto wako wasome. Kabisa. Mawasiliano namna yoyote na huyo mwanaume kata kabisa. Salama anasema katika wengi waliozungumza nikawaelewa, basi huyu mama yangu mdogo niliona ameongea kitu kikaniingia moja kwa moja, yaani nikaona naweza, ndio yaliyonishauri yako ndani ya uwezo wangu. Ni kweli mimi nimeshapambana sana, kila nikifika sehemu narudi tena nyuma, na kwenda, lakini nikifika sehemu narudi nyuma. Lakini safari hii nilifumba macho nikasema, Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisimamie na unisaidie. Ni kweli nimeumizwa kiwango kikubwa, lakini vyote naviacha. Vilivyo ndani ya uwezo wangu nitavifanya. Ngoja nianze upya. Salama anasema sio rahisi. Ni rahisi kusikia, lakini si rahisi kwa kutenda. Hata mimi imefika hatua nilimwambia mamangu mdogo, mbona kama naona napata shida na nina mali. Mamangu aliniambia, ulichokiamua simamia msimamo wako, usirudi nyuma. Shetani mbaya anataka kurudisha nyuma, usirudi nyuma. Endelea mbele tu. Endelea mbele. Salama anasema nilipambana kutafuta upya. Oh, Mungu ni mwaminifu sana. Mwenyezi Mungu alinijalia. Salama anasema nazungumza hapa mimi kama malkia wa nguvu. Nazungumza hapa mimi mwanamke niliyepitia haya. Nimeona natamani kuzungumza na wengi, si kwa wanawake tu, hata kwa kina baba ambao wapo katika hizi familia, ambao wamekuwa na tamaa ya mali zaidi, tamaa ya kuitwa majina fulani, tamaa ya kumiliki. Yaani akisikia na miliki basi anapokutana na matajiri wenzake basi na yeye aonekane ni tajiri. Lakini vingi vyanzo vyake si vya halali. Salama anasema nazungumza, natamani jamii jifunze vingi kutoka kwangu. Salama anatueleza haya. Utamanipo kuniona hata kwa picha tu, unaweza ukanitazama. Mimi si mtu mkorofi. Mimi ni mpole. Yaani nina utulivu wangu. Yaani sipendi kabisa, ni muoga wa mambo haya. Salama anasema sipendi kabisa mizozo. Lakini Mungu alinifanyia amani. Nimeanza upya. Salama anasema nazungumza mpaka sasa ninavyosema nawe. Mimi na yule mwanaume ni kama tunakutana sheli. Yaani nina maisha. Sina utajiri wa kumfikia yeye alipo. Lakini ninamshukuru Mungu, nina maisha bora. Ndio, ninaweza nikapambana na watoto wangu. Ninaweza nikapambana na familia, yani ninaweza mimi nikajipambania. Salama anasema natamani mwanamke aliyekata tamaa anayesikia hapa Apige hatua ya kuwepo siku ya Malkia Day Out. Ndiyo, Salama anasema mimi nitasimama na kuzungumza. Haya ni machache kwa sababu simulizi zipo nyingi, ndiyo, ili wengine wapate nafasi. Lakini natamani sana nitengeneze na kitabu changu. Lakini naamini kabisa kupitia Malkia Day Out nitakaposimama na kuzungumza, wanawake watakaotamani nitoe vitabu vyangu, basi mimi nitawapa siku hiyo. Salama anasema natamani sana kuonana na wanawake wote ambao wamesikiliza mkasa wangu na simulizi ya maisha yangu siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 8 pale Kuringe. Ndiyo, haya anatueleza rafiki anaitwa Salama. Ndiyo.